Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa yeye miongoni mwa dua alizokuwa akisoma sana anapoamka asubuhi au anaposhinda jioni, na akaufundisha umma wake kwamba tukithirishe sana kuleta dua hii, dhikri hii pale asubuhi tunapoamka na jioni inapofika. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kheri, lakini pia ujikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shari za siku hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia, akatufundisha, akatupa uradi huu, dhikri hii, akatwambia hivi: asbahna wa asbaha almulku lillahi rabbil alamin allahumma inni as'aluka khaira hadha alyawm fathahu wa nusrahu wa nurahu wa barakatahu wa hudahu wa a'udhu bika min sharri ma fihi wa sharri ma ba'da. Unapoamka asubuhi unaleta dhikri hii, unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuiona siku nyingine. Asbahna wa asbaha almulku lillahi rabbil alamin, tumeamka tumepambaukiwa na asubuhi na utukufu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, mola wa walimwengu wote. Allahumma inni as'aluka, ewe mola wangu na kuomba mimi, khaira hadha al-yawm, unipe kheri za siku hii ya leo, fathahu, ufunguzi wake au ushindi wake, wa nusrahu, wa barakatahu, baraka zake, wa hudahu, na uongofu wake na nuru yake, wa a'udhu bika, najilinda kwako ya Allah, min sharri ma fihi wa sharri ma ba'da, kutokana na shari zilizomo ndani ya siku hii na shari zinazokuja baada yake. Na vile vile inapofika jioni, jua linapozama, unatakiwa ulete dhikri hii: amsaina wa amsal mulku lillahi rabbil alamin allahumma inni as'aluka khaira hadhihi al-laila fathaha wa nuraha wa nusraha wa barakataha wa hudaha wa a'udhu bika min sharri ma fiha wa sharri ma ba'daha. Unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kheri za siku ambayo imekupambaukia wewe asubuhi, au umefika jioni jua limezama bado uko hai, unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe kheri za usiku, akukinge na shari za usiku na za asubuhi.